Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Mtu wa Mungu popote pale ulipo. Leo tuna topic inasema ili baraka za Mungu, nguvu za Mungu, neema ya Mungu, uweza wa Mungu, ukuu wa Mungu, kuinuliwa na Mungu kukuandame haraka na kupita kawaida. Haya ni mambo ya msingi ya kuzingatia. Jambo kubwa na namba moja ni kufata amri na sheria ya Bwana. Mtu asikudanganye, hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo, sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Maandiko yamesema hivyo kwenye kitabu cha Mithali. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7, maandiko yanasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atafanikiwa, lakini anayezificha hatopata rehema. Lakini Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 maandiko yanasema watu walioitwa kwa jina la Bwana wanapojinyenyekeza wakatubu na kuziacha njia zao mbaya, ndipo Mungu atasikia kutoka mbinguni na asamehe dhambi zao na aponye nchi yao. Lakini ukisoma Isaya 59:1 na 2 anakuambia mkono wa Bwana haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya 66:1 hadi 4, maandiko yanasema mbingu na nchi vyote amevifanya Bwana, maana mbingu ni kiti chake na ardhi ni sehemu ya kuweka miguu. Sasa watu watakaowaangalia ni watu wanyonge wanaotetemeka wanaposikiliza sauti yake, lakini pia ni wale watu ambao siku zote wamepondeka, maana amesema kwamba anayetoa sadaka au dhabihu ni kama anayechinja nguruwe au anayechinja ng'ombe, ina maana anayefanya machukizo. Lakini pia ukisoma Isaya 1:10 mpaka 20 anakuambia hivi kwamba wataomba maombi mengi, watasali sala ndefu, yote anayachukia. Wengine madini yao anayachukia, makutano yao anayachukia. Kwa nini? Anakwambia wote tuna damu, tunatenda damu au tunafanya mikono yetu ina uovu. Anasema tujioshe, tujitakase, tuache kutenda maovu, tutake hukumu kwa haki, tuwasaidie walioonewa, tuwasaidie yatima, tuwatetee yatima, tuwasaidie wajane na yatima. Tukifanya hivyo ndipo tutakapoweza kuwa hata kama dhambi ni nyekundu kama bendera au ni nyekundu kama damu, itakuwa nyeupe kama sufu au theluji. Nakwambia ukikubali ukatii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa ukaasi utaangamia, maana neno la Mungu limesema hayo. Sasa leo nataka nikwambie, je, unataka kuwa mtu mkuu? Unataka kubarikiwa? Hizi baraka unataka zikuandame? Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nataka nikusomee uone baraka utakazozipata unapotii sheria na sauti ya Mungu. Lakini unapokataa ukaasi, kuanzia ule mstari wa 15 mpaka 51, Kumbukumbu la Torati 28, ndipo utapata zile laana. Maandiko yanasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Sasa amri za Mungu unazijua, amri 10 za Mungu, lakini pia unajua sheria na amri na mafundisho ya Kristo aliyoyaweka ya kusamehe, kuachilia, kutohukumu, kubariki wanaokulaani, kuombea wanaokuudhi na vitu kama hivyo na vingine vingi. Maana amesema yule anayeyatendea kazi anafananishwa na mtu mwenye akili, asiyefanyisha kazi au asiyeyatendea kazi anafananishwa na mtu mpumbavu. Soma Mathayo sura ya 7:24 mpaka 29. Kwa hiyo anakwambiaje? Anaendelea kusema Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anakwambia ikiwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya yale yote aliyoyasema Bwana Yesu Kristo, aliyoyasema Baba wa mbinguni, ina maana ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Maana Yesu alisema anayenipenda ni anayeshika neno lake na anayeshika amri zake. Maandiko anasema hizi baraka zitakupata. Mstari wa 3:28 Kumbukumbu la Torati anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Anakuambia litabarikiwa kapu lako, chombo chako cha kukandia unga, biashara yako.
Na maana hapo anazungumzia masuala ya biashara, kwa sababu kwa sasa tuna biashara, wengi sio wafugaji, lakini hata wafugaji watabarikiwa, wafanyabiashara watabarikiwa, wafanyakazi watabarikiwa kama ukiwa unafuata sheria ya Bwana. Nakwambia utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Baraka au Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakukimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutokopa wewe. Bwana atakufanya uwe kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu wala huwi chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako akuagizayo hivi leo na kuyaangalia na kuyafanya. Msipogeuka katika maneno aliyowaamuru baba yako Bwana wetu Yesu Kristo, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, na kufata miungu mingine na kuitumikia. Kumbuka pia Joshua anaambiwa kwamba mnaposhika maneno yangu, ukisoma Joshua 1 ile kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9, anakuambia usiogope utakapoishika neno langu, ukalishika ukaendana nalo, ndipo utakapofanikiwa na ndipo zitakapokanyaga nyayo zako utafanikiwa. Wengi wanadanganywa makanisani, unaenda labda wanakutabilia 1 2 3, mara wewe utafanikiwa, unaambiwa toa sadaka, fanya hivi utafanikiwa. Lakini wewe kama unafanya machukizo, unatenda dhambi, hata hizo sadaka ni machukizo na hayo maombi yako ni machukizo mbele za Mungu. Maana Mungu amesema kwa yule anayekiuka kufanya sheria yake au kufanya yale Mungu anayoyataka, ina maana hizi laana zitamkuta. Laana gani? Kusoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule kuanzia wa 15, anakuambia lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiyafanyie kazi yale maagizo yake na amri zake anayokupa leo, anakuambia utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Anakuambia litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Yale yote yanageuka kuwa ni laana. Anakuambia utalaaniwa uingiapo na utokapo. Anakuambia Bwana ataleta laana na mashaka juu yako wewe. Watu watokea kwa njia moja, watakukimbiza kwa njia saba. Anakuambia Bwana atakuambatanisha na tauni. Bwana ataleta hofu juu yako. Utaoa mke, huto mlala wewe, au utaolewa kwa mme, lakini mme atakuwa mme wa watu wengine. Anakuambia watoto wako watapigwa kwa wazimu, na wewe utapigwa kwa wazimu, utapigwa kwa mafua, kwa kifua kikuu, utapigwa kwa upofu, utaenda kwa kupapasa papasa. Anakuambia utaposa mke na mme mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae. Ndio maana wengi unashangaa umejenga nyumba lakini mashambulizi. Una mifugo lakini wewe ni wa kuibiwa tu. Una biashara unashangaa chuma ulete haikatiki. Ni kwa nini? Kwa sababu hatutendi yale yanayompendeza Mungu. Wengi tumetenda dhambi, tunaasi, ni wazinzi, wauaji, wasiosamehe, wadanganyifu, watu wasiompendeza Mungu, wengine waabudu sanamu, wengine wauaji, wengine ni watu ambao wanatenda matendo yasiyofaa. Kwa hiyo basi, ninakuamuru rafiki yangu na ninakwambia, kama unataka ufanikiwe kwa njia ya Mungu, fata yale maneno ya Mungu anayoyasema. Usidanganyike na watumishi wasikudanganye kwamba kwa sababu umetoa sadaka itakusaidia, kwa sababu umeombewa kwamba itakusaidia. Kama hutokubali kutubu dhambi zako, kama hutokubali kuomba rehema na kuacha maovu yako na kubali kubadilika, mabaya yatakukuta. Kumbuka Yesu mwenyewe alimwambia yule baba aliyeombewa akasamehewa dhambi, yule aliyekuwa na ugonjwa wa miaka 38. Alimwambia leo umepona na umesamehewa dhambi.
Lakini nenda usitende dhambi tena, mabaya mengi makubwa yasije yakakukuta. Maana maandiko yanasema, Yesu anasema pepo linapomtoka mtu linarudi tena, na linarudi na mapepo mengi makubwa zaidi. Hali ya pili ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi. Wewe uliyekuwa umeokoka na ukarudi kutenda dhambi, maandiko yanasema ni kama nguruwe aliyeoshwa akarudi kwenye matope, au mbwa aliyetapika matapishi akarudi akayala. Rafiki yangu, usipoacha uovu, usipoacha dhambi, mwisho wa mwisho hapa duniani laana itakuandama na mabaya yatakukuta. Utaanza kumlaumu Mungu, oh, hakupendi, hakupendi, lakini wewe mwenyewe ndo haupendi. Wengi tunamtafuta Mungu kama hirizi, hatuko tayari kuacha uovu na kurudi kwa Mungu. Maandiko yanasema na mwendee Mungu auache uovu, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Maana maandiko yanasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemuona Bwana, iwe ni hapa duniani au ni maisha baada ya hapa, bila kuwa nao utakatifu. Kwa kama bado unaishi maisha ya dhambi, unajichelewesha mwenyewe. Dada, kaka, mama, baba ambao unaishi kwenye machukizo, unajichelewesha mwenyewe. Mungu ni Mungu mtakatifu, anayemwendea lazima awe mtakatifu. Kama hautaki kuacha uovu, unataka kutembea katika ukahaba, unataka kutembea katika uchawi, unataka kutembea katika uzinzi, unataka kutembea katika machukizo, utamkosa Mungu. Hata kama unaenda kanisani, hata kama wewe ni mtumishi, hayo yote unayoyafanya ni kujirisha upepo, na mwisho wa mwisho ndio lile jambo litatokea. Atasema wengi watakuja waseme, Bwana, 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 mimi nilitoa pepo kwa jina lako, nilifanya miujiza mingi kwa jina lako, nilifanya unabii kwa jina. Lakini Yesu atasema, ondoka kwangu wewe mtenda maovu, maana sikukujua. Kwa hiyo pambana kuacha dhambi, haya mabaya yanayokukuta utaweza kuyashinda. Lakini ukikataa ukaasi, mabaya yatakukuta na mbingu utaikosa na utaenda jehanamu ya moto. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Ningetamani badilika rafiki yangu, maana tupo kwenye majira ya mwisho, na haya ni majira ya mwisho kabisa. Hayo nakwambia, usipogeuka leo ukajitakasa, ukafua nguo zako, ukaokoka na kuacha uovu, utaenda jehanamu. Kumbuka, wokovu sio kwenda kanisani. Wokovu sio kusali sala ndefu. Wokovu sio kunena kwa lugha au kuomba kwa kusimamia neno. Wokovu ni kuacha matendo machafu. Wokovu ni kuzingatia utakatifu. Wokovu ni kuishi kwa upendo na kuwasaidia wahitaji na kujitoa kwa watu walioonewa. Wokovu ni kutenda haki na kusimamia kweli ya Kristo na kusimamia kila neno alilotamka Bwana Yesu Kristo kwenye hii Biblia yote. Nawapenda. In Jesus name, shalom.